Najua kuna swala la mapato. Sitarajii kuona madiwani mnaingia kwenye mchezo wa kukusanya mapato. Mkishaingia kwenye mchezo wa kukusanya mapato, hamwezi kumsema mkurugenzi kwa nini hakusanyi mapato. Na halmashauri yenu nimeambiwa ni kati ya halmashauri ambayo watu wengi wapeleki fedha benki, si ndio mkurugenzi? Katika halmashauri ambayo inafanya vibaya kwenye maeneo ya mapato ni Iramba. Kwa hiyo mkurugenzi, nataka nikuombe sana, unda kamati ndogo ambayo muwe mnakutana kila Jumatatu, mnaangalia mlichofanya kwa wiki zima, nani hajaleta fedha na kwa nini, na mumuombe alete fedha. Kitendo kwamba tunakaa hapa kwenye halmashauri kuna hela hazijaletwa, huo ni uzembe. Lakini uzembe huu unatokana kwa sababu mmeamua kuwashirikisha, mmeambiwa kuna wanasiasa wanashiriki ndani. Naombeni sana wanasiasa, fanyeni kazi zenu, tuache uongozi wa halmashauri ufanye kazi zao ili muweze kuwasimamia vizuri. Na wasisitiza hili kwa sababu ni eneo ambalo sio zuri sana. Serikali inaleta fedha nyingi sana Iramba za maendeleo. Haieleweki serikali inatupenda kiasi hicho, halafu sisi hatukusanyi mapato. Hili jambo naomba likome. Mkurugenzi, naomba kaa na watu wako, mje na mkakati. Najua Jumatatu tunakutana kwenye mapato, halmashauri zote nakutana nazo Jumatatu. Nataka nione kila fungu, kila chanzo, nijue tunapataje hizo fedha, maana kota hii tuko nyuma. Na wale ambao hawajarudisha fedha tunataka tuambiane wanazirudisha lini. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, nimekuja pamoja na kujitambulisha, lakini niwaambieni kama kuna jambo mimi kwangu ni muhimu sana, ndugu mkurugenzi na wenzako, ni swala la mapato. Kama kuna maeneo kuweka mageti wekeni, ili tuhakikishe tunakusanya mapato mengi kadri tunavyoweza. Na ndugu mwenyekiti, tukiwa na mapato mengi yanabaki hapa hapa kwenye halmashauri, na tutafanya vitu vingi vya maendeleo kwa ajili ya watu wa Iramba. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nakuomba sana, swala la mapato ni swala la kufa na kupona. Siku Rais anatuapisha, moja ya jambo kubwa alisema tuje tusimamie mapato ya serikali. Tumeelewana jamani? Naombeni tusimamie mapato. Na watakao nisaidia kwenye hili ni nyie madiwani. Lakini nitajisikia vibaya sana naambiwa kwa orodha ya hii ya watu ambao hawajaleta fedha, moja diwani. Sio sawa. Tumeelewana ndugu zangu? Sio sawa. Kwa kama kuna diwani anadhani na yeye alichukua kazi, alichukua soko, alienda kukusanya ushuru kwenye mnada, hajarudisha fedha, tafadhalini hela ziwe zimerudi by Jumatatu. Sababu mnapowaita hawa Jumatatu, nikishapata ile orodha tutawaita. Tunataka fedha za serikali zirudi.